Inawezekana hujabahatika kusoma kitabu cha Takadini, kijana mwenye ulemavu wa ngozi yaani albino au sope kama ambavyo jamii ya watu wa kwao ilikuwa inamtambua. Kuzaliwa kwa kijana huyu kwenye kijiji chao ilikuwa ni tafsiri ya laana na mikosi mikubwa, na kwa mujibu wa mila ilipaswa aharibiwe. Lakini mama yake mzazi alisimama imara kupinga mila hizo potofu, na kwa tabu sana akafanikiwa kutoroka na mwanaye. Leo nitafanya marejeo ya kitabu hiki ambacho binafsi nakiri nilikisoma wakati ambao jamii yangu ilikuwa na ujinga fulani hivi kuhusu ndugu zetu hawa wenye ulemavu wa ngozi. Enzi tupo wadogo, mkuu wangu, ilikuwa ni lazima tujitemee mate kifuani kila tunapomuona albino. Sasa mpaka sasa sijajua ilikuwa na maana gani ile, lakini nakiri kuwa tulikuwa kwenye zama za ujinga na upotofu mkubwa sana. Kitabu cha Takadini kilifanikiwa pakubwa sana kubadili pia mtazamo wangu. Asante kwa mwandishi Bwana Ben Hanson. Kitabu kilitoka mwaka 2004 na jina la kitabu yaani Takadini lina maana ya sisi tuna makosa gani. Nitagusia sura 13 za kitabu hiki zilizofanikiwa kuniliza, kunifundisha na kunibadilisha mtazamo wangu kuhusu ndugu zetu hawa wenye ulemavu wa ngozi. Takadini, sisi tuna makosa gani? Hili ndio jina ambalo Sekai alimpa mwanaye mara baada ya kumzaa. Jina hili lilitokana na majonzi aliyokuwa nayo juu ya kutaka kuuawa kwa mwanaye na yeye pia, ilhali hawakuwa na hatia, ila kwa sababu ya mila za jamii yake zilivyotaka. Sura ya kwanza inatueleza kuhusu mwanamke huyu Sekai anavyotunga mimba. Pia tunaelezwa kuhusu mtazamo mbaya wa wake wenzake juu ya mimba hiyo na maneno mabaya waliokuwa yakiyazungumza kuhusu mimba hiyo. Na hiyo ilitokana na mwanamke huyu Sekai kukaa kwa muda mrefu sana bila ya kujaliwa mtoto. Lakini hatimaye kwenye sura hii tunaonyeshwa kwamba anapata mtoto. Sura ya pili tunasimuliwa jinsi Sekai anavyofanikiwa kujifungua salama, lakini kwa bahati mbaya, kwa kawaida ya jamii yao anajifungua mtoto zeruzeru ambaye kwa mila za kwao mtoto huyu ni laana. Hivyo alipaswa kutupa mara moja ama kuuawa. Hakuna ambaye alikuwa tayari kumpokea mtoto yule, kwani si baba yake wala jamii yake, ila mama yake pekee. Na sura ya tatu tunaona jamii ikiwa haipo tayari kabisa kumpokea mtoto Sope. Wanawake wenza wa Sekai wanasubiri kwa hamu kuona tukio la kutupwa kwa Takadini jinsi litakavyokuwa, kwani ndio jinsi mila na taratibu za mababu zilivyotaka. Kutokana na hali hiyo ndipo Sekai anapata wazo la kutoroka. Anaamua kuondoka kwenda mbali ili kukinusuru kichanga kisicho na hatia, kwani alisubiri kwa hamu na uchu wa muda mrefu kupata mtoto. Sura ya nne, Sekai anafanikiwa kutoroka na mwanaye Takadini ili kumwepusha na kifo. Jamii na mtemi wanapata habari ya kutoroka kwake. Upelelezi unafanyika, lakini juhudi hazikuzaa matunda kumpata Sekai na mwanaye mchanga waliotakiwa kuuawa. Sekai anasafiri mbali na kufikia kijiji kingine na kupokelewa na mzee Chivero. Sura ya tano, Sekai anapokelewa katika kijiji cha mzee Chivero. Jamii na wazee wanashtushwa sana na ujio huo, lakini wanalazimika kumpokea tu baada ya malumbano ya muda mrefu, kwani mila ziliwataka kutowatelekeza wageni katika kijiji chao. Na hiyo ndio inakuwa mwanzo wa matumaini ya Sekai kuhusu kuishi kwa mwanaye ambaye alionekana kuwa ni laana ya mababu na hakupaswa kuishi. Sura ya sita, baada ya Sekai kupokelewa katika kijiji cha Mtemi Masasa, habari za ujio wake zinaenea kwa wanakijiji wote na wanaonekana kushtushwa sana, na sio hivyo tu, bali pia wanajiapiza kutomsogelea Sope, kwani waliamini amelaaniwa. Lakini kwa juhudi za mzee Chivero, baba mpya mlezi wa Takadini, Sekai anapata rafiki, Tendai, mke wa Mtemi Masasa. Anajengewa kibanda cha kuishi yeye na mwanaye na maisha yanaanza. Sura ya saba, Sekai anaanza kujishughulisha na shughuli za kawaida kama mama na mwanamke. Analima bustani na kufanya kazi ndogo ndogo za nyumbani. Siku moja katika safari ya kurudi nyumbani, kwa bahati mbaya wanavamiwa na nyuki na kujeruhiwa vibaya yeye na mwanaye. Anaamua kumtupia mwanaye kichakani ili kumwokoa na yeye kujitumbukiza mtoni. Wote wawili wanafanikiwa kutibiwa na kupona majeraha. Sura ya nane, taratibu Takadini anaanza kukua, lakini anagundulika kuwa hawezi kutembea vema kwa mguu mmoja.
Hii ilitokana na kuvunjika mguu baada ya kurushwa kichakani na mama yake kama juhudi za kumwokoa. Hali hii inamuhuzunisha zaidi Sekai na Chivero, kwani walimpenda sana mtoto huyo. Hapa ndipo mapenzi ya Chivero yalianza kudhihirika rasmi kwa Takadini, kwani alijenga urafiki naye na kumpenda kama mwanaye. Alimfundisha utabibu wa dawa za kienyeji na mambo mengine mengi. Pia tunaona watoto jinsi wanavyombagua Takadini kutokana na hali yake, kwani waliambiwa na wazazi wao wasicheze naye, amelaaniwa, hivyo hawakuthubutu. Katika sura ya 9, mzee Masasi anafariki dunia na kumwacha mzee Chivero katika majonzi makuu. Hali ya mzee Chivero nayo inaanza kuzorota kwa uzee. Anampa Takadini usia mbalimbali na kumfunza. Pia tunaelezwa juu ya fikra mpya za Takadini za kupiga mbira, kifaa cha muziki cha kijadi, na hii ni baada ya kuvutiwa na sanaa hiyo aliposhiriki sherehe za mavuno za mwaka. Jamii bado ilimtenga Takadini na kumbagua. Walimuona si binadamu bali mzuka tu. Na kwa bahati mbaya mzee Chivero naye aliaga dunia na kuacha simanzi kuu kwa Sekai na Takadini ambao alikuwa ni tegemeo na faraja kwao. Sura ya 10, baada ya kifo cha mzee Chivero, Takadini anapata mwalimu maarufu mpiga mbira mzee Kutukwa. Anamfundisha kupiga mbira. Takadini anaonesha juhudi kuu na kufanikiwa. Pia anamsaidia kifaa cha kumsaidia kutembea kutokana na mguu wake mbovu. Hii inakuwa ni faraja kubwa kwa Takadini na mama yake. Sura ya 11 tunaelezwa juu ya kijana Nhamu, adui mkuu wa Takadini, kwani hakumpenda na alimdhihaki na kumdhalilisha mara kwa mara. Kijana huyu anaonekana kuwa ni shujaa katika jamii yake kwa kitendo cha kumuua simba mla mifugo. Hiyo inamletea sifa kubwa na majivuno mengi, hivyo wasichana wengi kumtamani awaoe. Hali ni tofauti kwa Shingai ambaye anaonyesha hisia za mapenzi kwa Takadini pamoja na hali yake ya usope. Chemchem za mapenzi ya Takadini kwa Sekai zinaanza kumea, jambo ambalo linamkera sana Nhamu na kuzidisha chuki kwa Takadini, kwani pia alitamani kuwa na Shingai binti mrembo. Jamii inafanya kikao kujadili swala la Shingai kumpenda Takadini na wanalipinga vikali swala hilo. Sura ya 12, Nhamu anakata shauri na kwenda kumposa Shingai. Wazazi wa pande zote mbili wanaliunga swala hilo mkono asilimia zote, kwani hilo lingewanusuru aibu ya mtoto wao kuolewa na Sope, kwani walijua fika Shingai alimpenda Takadini na hakumtaka Nhamu. Nhamu anamuonya vikali Takadini kuwa asiendelee na lolote kwa Shingai. Pia hapa zinafanyika sherehe ya kijadi ya kumkaribisha hayati mzee Chivero tena nyumbani. Sura ya 13, wakati wa sherehe ya mavuno, binti Shingai anashindwa kuvumilia na kuamua kumfuata Takadini kibandani kwake. Anaamua kuvunja mila za kwao, kwani alimpenda kwa dhati Takadini. Pamoja na dharau, kejeli, kubaguliwa, ulemavu wake na kuonekana kuwa ni mtu aliyelaaniwa, wazazi wake wanamtenga na kutomtambua kama ni mtoto wao tena. Swala hilo linatikisa jamii ya watu wa kijiji kile na hata kutaka kuwafukuza Sekai na mwanaye, lakini wanaokolewa na maamuzi ya busara ya wazee kwa kuwaacha Shingai na mpenziwe Takadini waishi hali wakisubiri matokeo. Kwa je, mtoto atazaliwa sope na kuongeza ukoo wa masope na kijiji chao kuwa cha masope? Hapa ndipo inapojulikana hatima ya Takadini na mkewe, kwani anapata ujauzito na kufanikiwa kujifungua mtoto salama asiyesope. Ilikuwa furaha kuu kwa mama wa mtoto na wote pia. Wanaamua kurudi kijijini kwao walipotoroka ili kwenda kuwadhihirishia kuwa hata sope anaweza kuishi, hapaswi kubaguliwa na kutengwa. Wakuu, Takadini ni moja ya kitabu kizuri sana unachopaswa kukisoma ili kubadilisha mitazamo mbalimbali ambayo pengine inakupelekea katika upotofu. Mimi nimefanya wajibu wangu kukukumbusha juu ya kitabu hiki, na shukran na pongezi ziende kwa mwandishi wa kitabu hiki Bwana Ben J. Hanson. Yeye amefanya yake. Cha kufanya, tafuta kitabu hiki ili upate kukisoma. Dunia ina maarifa ya waandishi wengi sana wakuu. Ungependa tufanye review ya kitabu gani kingine? Nijulishe kwa comment hapo chini ya video hii. Pia usiache kusubscribe channel yetu ya Simulizi Zinaishi.